Wenzangu wamekuja wakaniletea taarifa kwamba Dr. Nyangasa ameondolewa pale. Nikauliza kwa nini, wakasema inasemekana kuna taarifa zilizopelekwa huko zisizokuwa nzuri. Sikuishia hapo. Niliamua kumpigia mwenyekiti wetu Mauma Bennett, akanipa namba ya RMO. Nilimpigia RMO akaonyesha kuto kujua taarifa ya Dr. Nyangasa kuondoka. RMO akanipa namba ya DMO. Nilimpigia simu DMO, sikupendezewa na majibu aliyonipa. Nilimwambia DMO, tumepata taarifa kwamba dokta wetu Nyangasa anahamishwa. Ni dokta ambaye amekuja hivi karibuni, utendaji wake wa kazi unaridhisha. Mkuu wa mkoa, Jumamosi na Jumapili tulikuwa hatuhudumiwi. Hata waliandika kwamba ni emergency tu ama shida za muhimu ndo unaweza ukafanyiwa, lakini ukifika pale, mkuu wa mkoa, hufanyiwi huduma yoyote, hakuna daktari, hakuna nini, utalazimika kuondoka. Amekuja Dr. Nyangasa, hana cha Jumamosi, hana cha Jumapili. Ni dokta ambaye alisimama Bennett na sisi, ni dokta ambaye aliwajali wananchi. Mkuu wa mkoa Dr. Nyangasa, imekuja corona, alikuwa mstari wa mbele sana kututetea mpaka tumefika mahali corona, Mungu ibariki, haikuingia Kerege. Leo mkuu wa mkoa, nilikuwa sina namba ya dokta, nimebahatika kuipata. Alichonieleza na message ninazo kwenye simu, nitaomba uzipakue. Amesema kwamba kuna katibu aliyetoka Bagamoyo. Bagamoyo wamemshindwa, wameamua kutuletea sisi. Huyo katibu amefika, amevuruga pale, hata mwenyekiti wetu tuliyemchagua au anatusimamia wamemfukuza. Baada ya hapo, huyu DMO narudi kwake, nilimweleza kilichonifanya nimzungumze. Aliniambia, unanieleza wewe kama nani? Nikamjibu kwamba ninakueleza kwa niaba ya wamama wenzangu wenye ambao bado wanajifungua. Akaniambia mimi sina haki ya kumzungumza, mbona diwani hajamwambia, mbona mtendaji hajalalamika, mbona mkuu wa kituo hajalalamika, unalalamika wewe kama nani? Hicho kitu kwa kweli mkuu wa mkoa kiliniuma. Mimi sidhai, lakini wajukuu wetu, je, tunachokiona kwa nini tusimsifie? Narudi kwa Dr. Nyangasa. Baada ya kumsalimia leo, nikamtumia message, akanijibu akasema kuna tuhuma ambazo amekuwa akibambikiwa, hajawahi kuitwa wala kuonywa, amestukia tu anahamishwa. Mkuu wa mkoa Dr. Nyangasa ameniomba ikiwezekana, anaomba aje akuone yeye mwenyewe, akueleze yeye mwenyewe nini kinachotembea.
Uangalie hasa wajawazito kujifungulia nje, lugha mbaya kwa wauguzi. Halafu hebu jaribu pia, hebu nenda ukaongea na wananchi, kwa nini wanamtaka Dr. Nyangasa arudi Kerege.
Sawa, nitakwenda.
Unajua ukiwasikiliza pia unaweza ukajua kwa nini na kwa nini huyu uliyemleta pengine hafanani na Nyangasa. Ili mwambie.
Hapana, ni sio kwamba tumemleta mwingine, tumemtoa kwenye kituo cha afya ambacho kina watumishi wengi tukampeleka kwenye zahanati nyingine.
Sasa uliyemwacha hapa anayefanana na Nyangasa ni nani?
Wapo madaktari, tuna madaktari ambao ni medical officer karibuni wanne, ambao ni Nyangasa ni clinical officer ambao ni medical assistant, lakini tuna ma medical officer karibuni watano wako pale ambao wanatakiwa watoe huduma bora zaidi kuliko hata huyo clinical officer wanaotaka. Kwa mimi nitakwenda pale nijue kwamba kwa nini wanamtaka huyo na sio hao ma medical officer ambao wako pale.
Sawa. Sawa. Mimi nikuombe mganga mkuu wa mkoa, wewe una njia nyingi za kuweza kupata undani wa jambo hili. Hebu lifanyie kazi hili jambo.
Kwa sababu ukiliacha lina hang, mwisho wa siku hawa ndio watakuharibia kazi wewe mwenyewe hapo. Ifanyie kazi vizuri hizi allegations zote, tuhuma zote hizi na nini, si Nyangasa labda kwa sababu amekwaruzana pale ndio ametolewa, whether ametolewa kwa utaratibu ama labda kwa kukomolewa na nini, hebu lifanyie kazi hili. Ndani ya kipindi cha wiki moja nipate majibu hasa kwa nini kuna vurumai hapo katika kituo cha afya cha Kerege. Haiwezekani watu wakawa wanalalamika tu nini, basi inawezekana kuna tatizo hapo, lugha pengine sio sawa sawa. Kwa hiyo ndani ya wiki moja tupate tatizo, tupate taarifa kamili za tatizo la Kerege pale. Lakini pia nimesema ndani ya mwezi mmoja huu basi mganga mkuu wa wilaya ayafanyie kazi yote mapungufu haya, ili basi awe kwenye midomo mizuri na wananchi.